Rajab Mohamed, mwalimu msaidizi wa Ruvu Shooting. Kuhusu mechi yetu ya Alhamisi na Simba, sisi tunajiandaa vya kutosha, tumejiandaa toka tulipeleka kambi Mbweni, Dar es Salaam, tumetoka tumefika jana hapa usiku, tunaendelea na maandalizi saizi hapa jioni Kirumba.
Mpaka sasa kuna mchezaji ambaye pengine ni majeruhi au anaweza akakosa mchezo kwa sababu zozote ikiwemo kadi, majeruhi na kadhalika.
Kwa majeruhi tumewacha Dar es Salaam, tulikuja huku wote 20 tuko vizuri, wako tayari kwa ajili ya pambano la Alhamisi.
Ruvu Shooting ina wakabili Simba ikiwa na kumbukumbu ya ushindi wa bao 1 wakiwa nyie mkiwa ugenini pale Uhuru.
Ndio.
Pengine kuna mikakati gani ya kiufundi ndani ya uwanja mmeiweka kama benchi la ufundi kuhakikisha kwamba mnaendeleza ubabe kwa wapinzani?
Tumeweka mikakati yetu mikakati tuliyoweka mwanzo tukapata ushindi, na sasa hivi tunairudia hiyo hiyo. Kwa hiyo tutapata ushindi, tunategemea Alhamisi.
Pengine
Sijaona mabadiliko, Simba ni ile ile. Ni wale wale walisajiliwa, ni wale wale. Kwa hiyo ni wale wale tu. Kwa hiyo ni mpira ni vile vile tu.
Hali ya uwanja ambao umeuchagua kama CCM Kirumba, hali yake ukilinganisha na ule ambao umeuzoea Mabatini, hali ikoje?
Haitofautiani sana. Haitofautiani sana, ila huu hapa ni mkubwa kwa sababu umezungukwa na majukwaa, lakini kwa pichi naona is the same tuna yule wa kwetu Mabatini.
Jumla tutegemee nini sasa katika mchezo huo, burudani ya namna gani wa kiufundi na kadhalika?
Mpira utakuwa mgumu. Pia utakuwa mgumu, lakini utakuwa na burudani na matokeo. Na sisi tumejipanga vile kupata matokeo.